Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema. Asante kwa wema wako, asante kwa pendo lako lisiloweza kupimika. Asante kwa kuwa wewe unatujua, unatutunza, na wakati huu Bwana umetuandaa vema kwa ajili ya kusikia neno lako, na kusihi Roho Mtakatifu uliyokasimiwa na kupewa kazi ya kutufundisha, naomba wewe mwenyewe ukaendelee kutuelimisha, ukatupe kile ambacho hatuna, ukatuongeza na kuimarisha katika pale ambapo tumekuwa wanyonge. Tusaidie kwa neema yako e Bwana, tusikie ujumbe wa neno lako asubuhi hii. Ni katika jina la Yesu Kristo, nitumie nami kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini Bwana, heshima na utukufu vitakurudia wewe wakati wote, Mungu, sasa na hata milele. Tumeomba tukiamini, amen. Tumepewa somo kutoka Injili ya Yohana mlango ule wa 20 mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 23. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 22 itafika hadi ule mstari wa 23. Nami nitasoma kwa kuwatangulia katika jina la Bwana. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Amen. Na tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi hii kuleta ujumbe wa neno la Mungu ambao unaongozwa na kichwa cha somo wiki hii. Kichwa cha somo au wazo la wiki hii ambalo linasema Roho Mtakatifu nguvu yetu, au Roho Mtakatifu nguvu zetu. Na tumepewa somo hili la Yohana ambalo lina vipengele muhimu kama vitatu hivi, vipengele kama vitatu ambavyo nitajaribu tu kusema kwa haraka ili kuweza kujua ni mambo gani ambayo yako pale ndani. Nikisoma ule mstari wa 21 kwa ajili ya kuweza kueleza vizuri hivi vipengele, Yohana 20:21, ambao ni mstari ambao hatukusoma, unasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Sasa jambo la kwanza ambalo tunalitazama katika somo hili ni kwamba Yesu aliwatokea hao wanafunzi katika chumba kilichokuwa kimefungwa, na mambo ambayo aliyofanya wakati amewatokea, jambo la kwanza ni kuwaambia amani iwe kwao. Kwa maneno mengine ni kwamba walikuwa hawana utulivu, walikuwa hawana amani, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu kwao, kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka, lakini ilikuwa si kwa kila mmoja alikuwa anafahamu, na ilikuwa ni siku kadhaa zimepita baada ya Yesu kupigwa msalabani, akafa, akafufuka. Swala la Yesu kufufuka likaleta taharuki katika ule mji, na hata wao walikuwa katika hofu kiasi ya kwamba hawakuwa na uhuru wa kutembea kwenda mitaani, na wakajifungia kwenye chumba kwa sababu walikuwa wanawaogopa Wayahudi. Ukisoma Biblia inatueleza kwamba walikuwa wakiwaogopa Wayahudi. Kwa maana nyingine ni kwamba ndugu zao, maana hata wao walikuwa ni Wayahudi, lakini walikuwa wakiwaogopa wenzao kwa sababu walikuwa kinyume chao. Na sasa Yesu anapotokea katika chumba kilichofungwa, moja ya jambo ambalo anawaambia, anasema amani iwe kwenu. Lakini jambo lingine la pili ambalo tunaliona ni kwamba akawavuvia Roho Mtakatifu, au akawavuvia nguvu za kimungu ndani yao. Na jambo la tatu, anawapa mamlaka, anawatuma au anawapa nguvu za kufungua na kufunga. Sasa nikianza na ile jambo la kwanza la amani, kwamba Yesu alipofufuka na akakaa, na kabla hajapaa akawatokea wanafunzi wake mara kadhaa, na alipokuwa akiwatokea Mara nyingi alikuwa akitaka wawe na amani ndani ya maisha yao, wawe na amani katika mioyo yao. Na maana ya amani ni nini? Maana ya amani, maana yake utulivu. Kwa lugha nyingine tungesema ustawi. Kwa lugha nyingine tungesema kwamba hali ya mtu kuwa na utulivu wa kuweza kusikia, wa kuweza kutenda, wa kuweza pia kupokea kile ambacho anatakiwa kukipata. Kwa sababu unapokuwa hauna utulivu, unapokuwa hauna amani, hata kama jambo lingelikuwa ni zuri, unaweza usilipokee kwa uzuri wake, kwa sababu hauna utulivu ndani yako. Na Yesu anapoutafuta utulivu ndani yao, anawaambia ule mstari wa 21, anasema kama Baba alivyonituma nami nitawatuma ninyi. Maana yake ni nini? Anataka kuwaonyesha wazi ya kwamba kuna namna ambavyo mnahitaji kupokea utume ndani yenu. Mnatakiwa kupokea utume ndani yenu, wajibu kama ule ambao nilikuwa nao mimi na ninyi mnahitajika kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika eneo lingine la pili tunaona Yesu anawavuvia nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo walikuwa na unyonge ndani yao, hawakuwa na huu uwezo. Tunaona kabisa kwamba anaposema anawavuvia ndani yao, si kwamba hawakuwa na uhai, si kwamba hawakuwa na afya, si kwamba hawakuwa wanaishi, si kwamba hawakuwa na uzima, lakini kuna nguvu ambayo walikuwa wamepungukiwa ndani yao. Walikuwa na miili kama sisi, walikuwa wanaweza kuongea, walikuwa wanaweza kuona, lakini Yesu anawavuvia Roho Mtakatifu. Maana yake ni kitu ambacho kibinadamu hawakuwa nacho, ni kitu ambacho kibinadamu huwezi ukakipata, ni kitu ambacho huwezi ukaenda dukani ukanunua Roho Mtakatifu, hauwezi ukaenda mahali ukamkuta Roho Mtakatifu amekaa alafu unamwambia naomba tuende. Maana yake ni kwamba ilikuwa ni connection kati ya Yesu na wale wanafunzi, na ndio maana hakuwavuvia Wayahudi wote, ni kwa sababu kulikuwa na upekee waliokuwa nao wanafunzi ambao ulimpelekea Yesu aweze kuwavuvia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utafuta sana huu upekee ambao wanafunzi waliokuwa nao, ambao ninauona kabisa ni kwamba ulitokana na kwamba baada ya Yesu kufufuka, kanisa lilitengenezwa. Na siku hii ambayo ni maandalizi ya siku ya kuzaliwa Pasaka kwa kanisa, lakini anajaribu kuwavuvia, kuwapa nguvu ya kwamba mnahitaji kitu zaidi ya ubinadamu mlio nao. Mnahitaji nguvu zaidi kuliko dini mlizo nazo. Mnahitaji nguvu zaidi ya kimungu kuliko wanafunzi mlio nao. Mnahitaji nguvu zaidi, mnahitaji uweza na msaada wa Mungu kuliko hata jinsi mnavyojijua. Mmejifungia sawa, lakini mnahitaji nguvu ya Mungu katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sawa na kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 7, Biblia inatueleza jinsi mtu alivyokuwa ameumbwa, na Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni nafsi, ile nafsi yake ilikuwa mfu, na baada ya kupuliziwa pumzi nafsi ikawa hai. Kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu anapoandaa kwa ajili ya kuzaliwa kwa kanisa, anapoandaa lile kanisa, anajaribu kuonyesha kwamba ni kweli ni wanafunzi wangu, lakini lazima niweke pumzi ya uhai ili muweze kuwa kanisa, muweze kuwa na nguvu, muweze kwenda, muweze kutenda yale ambayo Baba anataka muyatende. Kumbuka hapo mwanzo anasema kama nilivyotumwa na mimi ninawatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ambalo tunaliona ni jambo ambalo linaonyesha kupewa mamlaka. Ule mstari wa 22 anasema hivi, mstari wa 23, wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Anataka kutuonyesha nini? Anataka kutuonyesha ya kwamba alikuwa akiwapa mamlaka, kwa sababu hauwezi ukafungua kama hauna ufunguo, hauwezi ukafunga kama hauna kifungio. Na kwa lugha nyingine ni kwamba kabla hajawapa Roho Mtakatifu hawakuwa na huo uwezo wa kufunga na kufungua. Ni maneno yale yale ambayo yanasomeka pia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mstari wa 18. Anasema mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni, mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Kwa lugha rahisi ni kwamba anataka kuonyesha kwamba nimewapeni nafasi ambayo inafanana kama na ya kwangu, kwa sababu ametupa mamlaka ya kufungua vitu. Tulitegemea kwamba yeye ndiye aweze kufungua kama Mungu anayejua na kuutambua ulimwengu wa roho, anayefahamu undani wa ulimwengu wa roho, lakini yeye anatupa hiyo fursa ya kuweza kufunga na kufungua katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ni nini sana Yesu anazungumza haya mambo? Anayazungumza haya mambo akiwa anajaribu kuwaandaa kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa kanisa, na hiyo siku inaitwa siku ya Pentecost. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo siku ya Pentecost ndipo mahali ambapo tunaona Roho Mtakatifu anashuka juu ya wale wanafunzi. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili, utaona habari nzima mstari wa kwanza mpaka wa 14 ikieleza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliwashukia wale watu. Na aliwashukia akiwa ameandaa, walikuwa takribani watu 120. Kwa Kiyahudi unapozungumza habari ya 120, maana yake watu 120, maana yake ni watu ambao walikuwa tayari wameandaliwa kwa ajili ya kuanza shughuli za kanisa. Ili liitwe kanisa au liitwe hekalu au sinagogi kwao, ilikuwa ni lazima kuwepo na idadi ya kutosha ya watu 120. Na sasa wanapoketi kwenye kile chumba, Biblia inatuambia ndipo Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Na Yesu anatuonyesha wazi hata katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 16 mstari wa 7 mpaka wa 10 mpaka 11, anatuonyesha, anasema ni vema mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu aje kwenu, ambaye atawahakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Anataka kutuonyesha nini? Anataka kutuonyesha ya kwamba katika maisha yao hawakuwa wanaweza kusimama kama kanisa pasipo kuwepo na uhai wa Roho Mtakatifu, pasipo kuwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa tunapoona habari ya Pentecost ni nini? Ni siku 50 zimepita baada ya Yesu kufufuka. Siku 50 zimepita. Nyingine ni siku 50 zilipita baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu. Na ndipo ambapo tunakuja kufurahia sasa habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini sasa? Tunataka kuona vitu gani? Yesu anataka kutuonyesha mambo gani anaporuhusu Roho Mtakatifu aje kwetu? Jambo la kwanza, anataka kutuambia kupaa kwake hakukuwa mwisho wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupaa kwa Yesu, maana pale wanafunzi walipomwona akipaa waliona wazi ya kwamba huyo anaondoka, na wakafadhaika mioyoni mwao. Na kuna mahali akasema msifadhaike. Kuna mahali pengine anasema msiogope, atawajilia yule msaidizi ambaye atawafundisha, atawakumbusha kuyashika yote niliyowaambia. Wanafunzi, hata ningelikuwa ni mimi hiyo siku ningekuwa na huzuni, lakini kuja kwa Roho Mtakatifu maana yake Yesu anataka kusema kazi ya Injili inaendelea kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa safari hii anataka kutuonyesha ya kwamba ametupa heshima kubwa sana kama Mungu. Ni kazi ambayo Yesu aliifanya kwa miaka 3, akatuonyesha njia, na sisi tunapewa heshima ya kuwahubiri mataifa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 28:19-20, Biblia inatueleza ukianzia mstari wa 18, anatuambia wazi, anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maana yake ni nini? Ametupa heshima sisi ya kwamba ninyi mumeokolewa, ninyi mmekuwa watoto wangu. Na ndio maana Yohana 1:12 inatuambia bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Maana yake kama wana tunatumwa kwenda kuwatafuta watoto wa Mungu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wa Mungu, maana yake tunatumwa kwenda kuwaambia habari njema watu wengine. Yawezekana usiwe mchungaji kama mimi, yawezekana usiwe mwinjilisti pengine, yawezekana usiwe parishweka, yawezekana usiwe nabii ama mtume, lakini kwenye nafasi ulio nayo Bwana amekupaka mafuta ya kuwa mtumishi wake wa kuwaenda kuwafanya wengine wawe wanafunzi wake. Wewe kubatizwa na kuitwa Mkristo si kwamba ni kwa ajili ya kuja kanisani na kutoka. Maisha yako na mwenendo wako na kila tabia ulionayo ni injili tosha kwa watu wengine. Mahali unapoishi yuko Roho Mtakatifu ambaye anakutumia wewe hujajua, lakini anakutumia kwa namna ambavyo wewe hujatambua ya kwamba unahubiri kwa namna ambayo si kwa kusimama mimbarani. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba wakati mwingine unaweza ukajiona wewe sio mhubiri, lakini nikuambie kila aliyezaliwa na Kristo Amepewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, na amepewa nguvu ya Roho Mtakatifu, na amepewa jukumu la kuwahubiri wengine ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa ameenda kukata shauri siku moja kwenye mkutano mmoja wa Injili. Yule mhubiri alipokuwa akihubiri, amemaliza anaita watu, yule mtu akaenda kuokoka, akaenda kukabidhi maisha yake kwa Yesu. Mhubiri akawa anataka kujua ya kwamba ni kwa nini alienda kuokoka, kwa nini alienda kukata shauri. Unajua wahubiri, upo wakati ambao tungetamani sana tusikie ameni nyingi, na tungetamani sana tusikie watu wakitusifia kwamba kwa kweli injili ya leo ilikuwa kali, nimesikia mpaka ndani. Lakini yule mtu alipoenda pale mbele, anaulizwa ni kwa nini umekuja kukata shauri? Anamwambia si kwa sababu hata ya neno nililo uliokuwa unahubiri, sio kwa sababu hata ya pengine nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa, lakini ni kwa sababu ya tabia ya jirani yangu. Ninataka huyo Yesu ambaye yuko ndani yake, ambaye amemfanya awe na tabia ya kipekee ambayo na mimi ninaitamani hiyo tabia iwe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanadhani kanisa au kuwa mtu wa kanisani Mkristo ni hapa kanisani, na ndio maana yako maisha ambayo tuko nayo, ambayo kanisani ni mtu mwingine, ukienda mtaani tunasikia habari ya mtu mwingine. Tunatamani Mungu atusaidie tuwe Wakristo kanisani na tuwe Wakristo pia mtaani. Wako watu wataokoka, watamjua Yesu kwa sababu ya mienendo yetu, sio kwa sababu tumesema toka pepo, sio kwa sababu tumesema acha dhambi, isipokuwa ni kwa sababu tunaishi maisha ya Kikristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anataka kutuonyesha jambo lingine ni lipi? Anataka kutuambia ya kwamba si tu kwamba kazi ya injili imeisha, lakini ni kwamba pia ninawatuma mahali ambapo ninajua si salama, si mahali salama sana. Hata kama ingelikuwa ni wa Kristo, ingekuwa ni watumishi wa Mungu, lakini anasema anawatuma katikati ya kundi ambalo ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Unawezaje kushinda hayo mazingira kama hauna msaada wa Mungu? Ndio maana anasema nitawapeni Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Ni kwamba anatupa Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu, si tunafahamu hilo? Anaposema nitawapeni Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu. Nguvu zake zinakaa ndani yetu kutusaidia katika mazingira ya kila aina. Yawezekana mbwa mwitu ni ndugu yako. Yawezekana mbwa mwitu ni rafiki yako. Yawezekana mbwa mwitu ni bosi wako. Yawezekana mbwa mwitu huyo anayemsema Yesu, yawezekana ni huyo mfanyakazi mwenzako. Katika mazingira hayo macho ya nyama yana ukomo wake, lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia kuextend uwezo wa kuona vitu visivyoonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopata nafasi ya kuona mambo yasiyoonekana kwa macho, maana yake ni kwamba Mungu anataka kukuonyesha yeye yuko pamoja na wewe, hata kuacha hata ukamilifu wa dahari. Na ndio maana akasema msiogope, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana unapomwona Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, tunaposema habari ya Roho Mtakatifu, natamani uone, usione kama vile ni aina fulani ya mafundisho ya dini au ya dhehebu fulani. Uone habari ya uwezo na msaada wa Mungu katika maisha yako binafsi. Wengine wamemsingo Roho Mtakatifu kwenye mambo ya kunena kwa lugha tu. Wengine wanafikiri kuwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Wanadhani kuwa na Roho Mtakatifu ni kukemea pepo na mapepo yaangushe watu. Wengine wanafikiri kuwa na Roho Mtakatifu ni ile kujitenga na watu wengine. Roho Mtakatifu ndiyo system ya maisha yetu ili tuweze kuwa na uhai wa kwenda na kutenda na kukua kiroho. We need Holy Spirit katika maisha yetu. Hakuna namna yoyote ambayo tutakwepa kuwa na nguvu ya Roho ambayo inaweza kutusaidia katika mazingira ambayo dunia inatupinga pase. Ndio maana tunatakiwa kuwa na uwezo huu wa huyu Mungu. Kwa sababu gani? Hatuwezi kuenenda pasipo msaada wake.
Sisi wahubiri hatuwezi kuhubiri injili hata kama tumeenda chuo. Hatuwezi kuhubiri injili ili watu wapate wokovu mpaka Roho Mtakatifu amekaa ndani yetu. Hatuwezi kuwa na ujumbe ambao Bwana ameukusudia uwafikie watu mpaka Roho Mtakatifu amekuandaa. Kwa sababu ni nini? Yeye ndiye anayetenda ndani yetu. Na hata tukiomba, Biblia inatuambia hatujui namna ya kuomba kwa sababu hatujui namna ipasavyo kuomba. Kwa nini? Tuna madhaifu, lakini yule Roho Mtakatifu anaomba kwa namna isiyoweza kutamkika ndani yetu. Haleluya. Natamani uone ya kwamba Roho Mtakatifu ni sehemu ya rafiki unayemhitaji kwenye maisha yako. Ni sehemu ya nguvu ambayo unahitaji kuliko hirizi ambazo wengine wanashauri ya kwamba pengine zinasaidia, kuliko hata uchawi. Si lazima sana useme kwa watu ya kwamba mimi nina Roho Mtakatifu. Unahitaji tu personal commitment ya kwamba Roho Mtakatifu, ninaomba uwe rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unaweza ukajua ya kwamba katika maisha yako Mungu angetamani kukutumia kwa viwango vya kipekee, lakini kinachoturudisha nyuma ni kwamba tumeweka nguvu ya Mungu pembeni na tunategemea sana akili zetu. Wazo kuu la leo nasema Roho Mtakatifu ni nguvu zetu. Unaona una unyonge mahali, usikate tamaa, usione kushindwa. Yupo ambaye anaweza, aliyemsaidia Yesu kushinda msalabani, aliyeweza kumsaidia na kumfufua kutoka kwa wafu, anao uwezo wa kukusaidia hata wewe katika unyonge wako. Ni kweli kabisa mambo mengine hutaki hata kusimulia, ni mazito, lakini nikwambie ambaye anaweza kuyasikia na akakusaidia ni Roho Mtakatifu. Ni kweli watu wanakusema vibaya, na wakati mwingine ungejua wanakusema na vitu ambavyo hata sivyo ulivyo, ungepaniki. Lakini nikwambie Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukusaidia kusimama hapo. Inawezekana ni moto mkali sana unaungua, nikwambie anayeweza kukusaidia ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siko hapa kwa ajili ya kukuambia nataka nikujaze. Niko hapa kukuambia Yesu ambaye umemwamini anaweza akakuvuvia uwezo wake ndani yako. Amini hicho kitu. Sitaanza kukuambia sema hiki sema kile, lakini just trust God. Mwamini huyo Mungu, mwamini anaweza. Mtumaini yeye. Hata ukiwa kwenye gari yako, mwambie Roho Mtakatifu, naomba ukae juu yangu, niongoze. Unajua kuna maombi ambayo watu wengine Roho Mtakatifu ni kama vile wanagawa kwa jinsi wanavyotaka wao. Huyu ameletwa kwa watu wanaomtumaini Mungu. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri hauna, kumbe unaye. Kwani anayekusaidia kukuambia hiki ni kibaya ni nani? Wewe unataka mpaka Roho Mtakatifu aje masikioni akwambie mimi ninaitwa Roho Mtakatifu, yule nafsi ya tatu kutoka mbinguni, nimekuja na kuambia jikae vizuri, nataka usifanye. Roho Mtakatifu is always in our life, yupo hapo kila wakati. Ndio maana unasikia unasema nimesikia kitu kinaniambia. Sio kitu, ni sauti yake inasema ndani yako. Unataka kufanya jambo baya, anakuambia no, hiyo sio zuri. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Anakuhakikishia habari ya dhambi ya kwamba unachoenda kufanya ni dhambi. Mwambie jirani yako, mpaka sasa unaye Roho Mtakatifu. Usianze kuhangaika kwenda huko unakotafuta. Roho Mtakatifu hagawiwi kama mikate. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu sio ishara. Roho Mtakatifu is the real God. Yuko kila mahali, kila eneo, kila sehemu. Amen. Ile tabia ya kusema nataka na mimi nikapokee. Nakumbuka mimi wakati na mimi nilikuwa natafuta hivyo hivyo. Kuna kipindi nilienda mahala kwenye mkutano mmoja, ninataka wale ambao wamewahi kuhudhuria, sio mbaya. Roho Mtakatifu anaongoza watumishi wake kwa namna ya kuwasaidia wale ambao imani bado haijawa imara. Sio mbaya. Nilienda kwenye huo mkutano siku moja, yule mtumishi akasema, enda sema Roho Mtakatifu njoo, Roho Mtakatifu njoo, Roho Mtakatifu njoo. Nikasema we. Wenzangu ninaona wengine wanaanza kunena vitu sivielewi, wengine wanadondoka chini. Ikabidi na mimi nijilaze tu chini kwamba na mimi nionekane nina roho. Lakini kumbe nilikuwa naye siku nyingi sana. Na kuna watu wa namna hii hata hapa. Mungu atusaidie. Unaye Roho Mtakatifu tangu ulipompokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. He is there. Ni wewe tu kuamini kwamba anafanya kazi ndani yako. Acha kutafuta tafuta njia zingine. Roho wa Bwana anaishi ndani yako na yuko ndani yako kwa sababu umemwamini Yesu. Full stop.
Haya mafundisho na mapokeo ya madhehebu yetu yasikuhangaishe. Kaa chumbani kwako, kaa kwenye gari yako, kaa kanisani, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, niko hapa, na atashuka on the spot. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alibariki neno lake. Amen.